Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ndugu zangu katika imani, katika masiku haya matukufu na bora, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tukithirisheni katika kulitaja na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutakumbushana aya zilizoko katika surati Al-A'raf. Allah subhanahu wa ta'ala amesema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya bani Adam, enyi wana wa Adamu, qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum, kwa hakika tumewateremshieni nyinyi mavazi yanayofinika viwiliwili vyenu, yanayofinika nyuchi zenu, warisha, na mavazi ya mapambo, walibasu taqwa dhalika khair, na mavazi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na hayo ndiyo mavazi bora. Dhalika min ayati llah la'allahum yadhakkarun, hizo ni katika alama zake Allah subhanahu wa ta'ala, ili wao wapate kufikiria. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea katika sura hii akisema, ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, la yaftinannakum shaitanu kama akhraja abawaikum min aljanna, asije akawafitinisha shetani kama vile alivyowatoa wazee wenu katika pepo. Ndugu zangu katika imani, katika aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza ametutajia aina ya mavazi ambayo ametuletea sisi hapa duniani. Aina ya kwanza ya mavazi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni mavazi yenye kufinika nyuchi zetu, mavazi mtu akavaa akawa amejifunika mwili wake. Na aina ya pili ya mavazi ni mavazi ya mapambo, mtu akawa anavaa ili apendeze. Na aina ya tatu ya mavazi ni vazi la takwa, mtu akawa anavaa vazi la takwa, na Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia hilo ndilo vazi bora. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala mbele yake akatupa tahadhari ya kwamba tuwe makini sana, huyu shetani huyu asije akatufitinisha sisi kama vile alivyofanya kwa wazee wetu, yani baba yetu Adam na mama yetu Hawa, ikawa sababu ya wao kutoka katika pepo. Kwa hivyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatupa tahadhari ya mavazi kwamba haya mavazi haya shetani anaweza kuyatumia ikawa ni sababu ya kututoa sisi katika pepo na kutupeleka katika moto. Katika kipindi hiki cha masikukuu haya ya Kiislamu ya Idi, hizi ni aya ambazo zinatakiwa zifanye kazi kubwa sana. Wengi katika sisi tunawaachia mabinti zetu na vijana wetu wanavaa mavazi ya ovyo na kwenda katika sehemu za ovyo, lakini wakati mwingine tunatoka hasa na wake zetu na dada zetu na watoto wetu kwenda katika maeneo tunayoyaita ya kupumzika, lakini mtu anaenda na mke wake hali ya kuwa amejipamba, mtu anaenda na binti yake au dada yake hali ya kuwa amejipamba, mtu anaenda naye hali ya kuwa amejifukiza, mtu anaenda naye hali ya kuwa amejitia manukato mbele za watu bila kujua kwamba haya ni katika makosa. Sasa hii ndiyo fitina ya shetani juu yetu. Ukimuuliza mtu atakwambia, bwana, Idi yote hii nataka nitoke na watoto. Sawa, ukatazwi kutoka na watoto, lakini tizama unatoka nao vipi na unaenda nao wapi, kuna kina nani hapo unapokaa nao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kusherehekea Idi katika njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia sisi na vizazi vyetu na familia zetu tuwe tumejistiri, tumevaa namna ambayo itamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na isiwe sababu ya shetani kutufitinisha sisi akatutoa katika pepo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.